Wanafunzi 19 wa shule ya msingi ya ROBB iliyoko katika jiji la Uvalde, Texas nchini Marekani pamoja na watu wawili wamefariki dunia baada ya kufyatuliwa risasi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maafisa usalama nchini humo, wamedai kuwa mshambuliaji huyo Salvador Ramos mwenye umri wa miaka 18 alikuwa na bunduki aina ya AR-15 magazine yenye uwezo mkubwa wa kushambulia. Kabla ya kufanya shambulio hilo la mauaji ya wanafunzi na watu wengine, kijana huyo anadaiwa pia alimshambulia bibi yake. Gavana wa eneo hilo la Texas nchini Marekani, Greg Abbott, amesema kijana huyo alidhamiria kufanya mauaji hayo katika shule hiyo ambapo alipaki gari na kufyatua risasi za kutosha katika eneo hilo. Taarifa za jeshi la polisi limedai kuwa kijana huyo alifanya shambulio hilo akiwa peke yake. Kufuatia tukio hilo, Rais wa Marekani Joe Biden amesikitishwa na tukio hilo na kutoa pole kwa wanafamilia walioathirika na tukio hilo na kuahidi kudhibiti vitendo hivyo vya mashambulio ya risasi ambayo yanatokea kila mara nchini humo.